Yes, karibu sana tuizungumze michezo. Nipo na Mikoi Kisugu, miongoni mwa watu hatari kabisa, mwanachama wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivi sasa mambo akiwa anaenda vizuri kabisa, Pentive akiwa anaendelea kukinoa vyema kikosi cha Simba, lakini taarifa zinasema kwamba Simba kuhamishwa uwanja, hili jambo limekaaje? Lakini meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba amesema hili jambo halijakaa vizuri kwa upande wao kama Simba. Process ya kupata uwanja wao kama klabu imekaaje? Nijadili na Mikoi Kisugu, upo vizuri?
Yes, niko njema na namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia lazima niseme nimeamka na faraja sana kuna namna ambavyo mwalimu wetu tayari ameshaanza kuonoa vijana na naamini kwamba Alhamis tutakuwa na mechi pale Meja Isamuhyo ya kirafiki kwa namna ambavyo nilivyosikia, japokuwa sina ushuhuda 100%, lakini na imani kwamba watu wamezungumza, ni watu ambao wa karibu, ni watu ambao na kanao wakizungumza jambo linakuwa la ukweli. Kikubwa inafurahisha kuona namna ambavyo tunaanza sasa hatua moja kwenda katika hatua nyingine, kwa sababu Singano wa siku zote lazima tuseme dhamira ya Simba na nia ya Simba mwaka huu kwenda kufanya vizuri kwenye ligi ya NBC. Dhamira ya Simba na nia ya Simba mwaka huu kwenda kufanya vizuri Azam Federation Cup, lakini pia klabu bingwa barani Afrika. Tunapoona timu kwamba inakwenda kufanya maandalizi mapema, inakwenda kufanya maandalizi ya kuona namna ambavyo tunakwenda kutekeleza matakwa ya klabu ya Simba. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba, kama wanachama Simba tunapata furaha sana. Kwa hiyo kikubwa tutaendelea kusimama kwenye dua na sala kumwombea mwalimu pamoja na wachezaji wetu ili kuona namna ambavyo mikakati ya mwalimu na mipango ya mwalimu sasa inakwenda vizuri tayari kwa mapambano tarehe 17 dhidi ya mechi ya klabu bingwa barani Afrika.
Hii kuhamishwa uwanja, klabu kubwa kama Simba, mara leo upo Chamazi, mara leo upo KMC, mara leo upo Meja Jenerali Isamuhyo, kwako hii imekaaje?
Ya kimandhari hajakaa vizuri sana, lakini tunasema kwamba hakuna jambo lolote lilikuwa na mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Hili jambo sio mimi tu shabiki wa Simba, lakini kila mwana Simba, management ya Simba linaumiza kichwa. Rais wa heshima ya Simba pia linamuumiza kichwa. Lakini mimi naamini mikakati na mipango iko vizuri na kila jambo linakwenda sawa sawa. Na naamini hili jambo muda si mrefu litakwenda kupatiwa ufumbuzi. Leo hii kila mmoja anajua, juzi tumeingia tu mkataba na mwekezaji wa klabu wa Simba Bwana Jeruti.
Of course.
Mmoja katika jambo ambalo aliahidi kuona namna ambavyo anatengeneza uwanja katika maeneo ya Bunju, kwa maana kule Boko, kuona namna ambavyo hili jambo linafanyaje linaondokana katika tafaruku hiyo. Lakini mimi nafikiri tutafika. Ni mikakati, mipango ipo ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kwa mabadiliko makubwa. Unajua kwenye football kuna hatua. Leo ukiangalia Simba Sports uasilia wake ni kweli inahama uwanja wa mechi siku hadi siku. Lakini waandishi mkumbuke huko nyuma Simba ilikuwa inahama siku hadi siku kwenye viwanja vya mazoezi. Zamani ulikuwa unaisikia Simba leo inakwenda kufanya mazoezi Sigara. Baada ya siku tatu siku nne unaisikia Simba inakwenda kufanya mazoezi Bandari. Siku ya tano siku ya sita unaisikia Simba inakwenda kufanya mazoezi Kinesi. Lakini leo huwezi kusikia tena Simba inahama kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake kuna hatua Simba anachukua siku kadri muda unazidi kufanyaje? Unazidi kwenda. Leo hii kama Simba tuna uhakika wa kufanya uwanja wa mazoezi, tunaamini tukilala tukiamka kituo cha Simba kufanya mazoezi ni Boko, na iko siku tutaamini kwamba Simba mechi zake watacheza Boko.
Unajivunia na uwanja wa mazoezi wa Simba?
Sheria namba 1 katika sheria 17, ili klabu utambulike lazima kwanza uwe na uwanja wa nini? Wa mazoezi. Simba tunao.
Ni maendeleo kwa klabu kubwa kama Simba.
Hatua. Huwezi ukapata maendeleo bila hatua, Singano. Kwa hiyo kuna hatua ya kwanza, kuna hatua ya pili, kuna hatua ya tatu. Leo sheria 17 kama nilivyosema awali, sheria namba 1, klabu lazima iwe na uwanja wa mazoezi ambao umetimia kwenye nini? Vipimo vinavyohitajika. Simba tunao. Labda Singano ni kuibie siri. Ukisoma kuanzia sheria namba 11, sheria namba 1 ya FIFA ukafika mpaka sheria namba 17 ya FIFA, hakuna sehemu inayokwenda kuleta committee kwenye passenger. Hakuna sehemu inayokwenda kuleta kusema sheria ya capacity ya watu kwenye football.
Sheria namba 1 inapokwenda kuzungumzia makubwa na mapana ya uwanja wa mazoezi, maana yake nini? Pale Bunju sisi tukiamua, hata kesho klabu ikiamua kupitia management wake, wakaenda wakaweka capacity ile ya watu 1000, wakatengeneza hata ambao kukaa. Sheria ya FIFA, sheria ya CAF inakupa mamlaka kwenda kucheza mechi.
Mikoi, umezungumzia Jeruti kwamba aliweka ahadi ya kiwanja. Taarifa zinatoka zinasema kwamba Jeruti amekasirika, mzigo feki umekuwa ni mwingi. Hiyo ndiyo sababu ambayo mchezaji aliyemwahidi hakuja, uwanja hujajengwa, basi jipya halijakuja.
Kwanza Singano, kuna muda mwingine busara na hekima inakupa kwenda kujenga jambo, sio kubomoa. Jeruti ni mwanadamu, sio malaika. Na leo tunapozungumzia Jeruti, toka contract yake aingie na Simba hata miezi 4 bado. Mwezi wa 7 tarehe 1 ndio ameanza kuoperate ndani ya Simba Sports. Leo nazungumza na wewe mwezi wa ngapi? Wa 9.
Wa 10 huo.
Mwezi wa 10. Tarehe ngapi leo?
Tarehe 7.
Tarehe 7. Maana yake mtu huyu hata miezi 3 kuoperate ndani ya Simba jamani haijakamilika. Lakini leo waandishi wa habari mnakwenda mnatengeneza pressure ya kuona kana kwamba ahadi zake zitashindwa kukamilika. Ni kweli kwamba mimi nimeona msemaji kwenye andiko lake, lakini dhamira ya msemaji na nia ya msemaji ni kutengeneza jambo kwenda kwa wana Simba, kwenda kununua jezi original, sio kwenda kununua jezi nini? Jezi feki. Na inawezekana. Na inawezekana hali. Ni kweli kwamba Jeruti amelalamika, na ndio maana klabu imechukua hatua hivi ninavyozungumza na nyinyi. Msemaji wa Simba pamoja na wafanyakazi wa kitengo cha habari wako mikoani wakipromoti jezi za Simba, lakini pia wakiotoa somo kwa mashabiki wa Simba kununua jezi ambayo ni nini?
Kwa staili Jeruti atatimiza ahadi kweli?
Original. Yes. Unapokwenda kuweka ahadi, maana yake umeshafanya research na changamoto zote zitakazofanyaje? Zitakazokuja. Mimi naamini Jeruti kuna research tayari alikuwa ameshafanya, na ndio maana akakubali kuingia contract na Simba, na ndio maana akakubali kuingia nini? Akatea ahadi ndani ya Simba.
Lakini Kisugu, Jeruti ameweka hivyo vitu vyote tunazungumza ni bonus. Kama ambavyo makubaliano yao yataenda vizuri, bonus atasajili mchezaji, lakini pia ataleta basi, atajenga facility. Ni bonus ambazo kama biashara yake ya jezi itaenda vizuri, na viongozi wa Simba nao wameridhia hilo. Ikitokea biashara haikwenda vile ambavyo wamekubaliana, hivyo vitu haviwezi kufanyika kwa sababu watakuwa vimekiuka kwenye kimkataba, na ndicho ambacho hiko kinaenda kuzua taharuki kwa mashabiki na wadau wa soka.
Siwezi kulijibia hilo hali kwa sababu mimi sijashuhudia mkataba wa Jeruti na Simba Sports. Yawezekana hali mzuri umeenda kushuhudia huo mkataba, ndio maana ukasema hayo ambayo unafanyaje?
Ali mzuri, Ali anawezekana kwamba
Nisikilize kwanza, nisikilize. Inawezekana hali mzuri ameona contract ya Simba na Jeruti na ameona hicho kipengele kinasema kama biashara ikwenda vizuri sitatekeleza haya matakwa ya kimkataba tuliyokubaliana.
alikuwepo. Na alikuwepo
Kwa hiyo mimi hali siwezi kukupingia, lakini mimi ninachojua wakati Jeruti anasaini contract na Simba tayari ameshafanya research hiyo biashara anakuja kuifanya ndani ya Simba. Kilichopo mbele yetu ambayo sisi tumefanya, kilichopo mbele yetu ambacho mimi nimefanya kama influencer wa Simba, naamini kuna muda tulipita kwenye kipindi kigumu. Singano unajua, Ali unajua, baadhi ya watu walikuwa wanahamasisha jezi zisinunuliwe na watu wasiende katika mipira kuangalia.
Na wewe
Tukacheza kwenye pati yetu, tukawaambia wana Simba, wana Simba wakasikia. Leo hii tuendeni kwenye research ya kweli kabisa. Ni kweli nakubali nakiri kwamba jezi feki zipo, lakini je, original hazijauzika?
Chache inasemekana kuliko
Wewe unasema.
Kwa maelezo ya Jeruti na Ahmed tukimnukuu,
kwa mujibu pia wa Ahmed kwamba huenda hata Kisugu umenunua jezi feki na hujui.
kwa maelezo ya wahusika, sisi tunanukuu kutoka wahusika.
Kwanza nipongeze kitengo cha habari sana cha Simba Sports. Kinaendelea kutoa somo kwa wanasimba kuona namna ambavyo wanasimba wanakwenda kununua jezi OG. Lakini niseme tu, mimi naamini uzoefu wa Jeruti, research aliyofanya kubwa Jeruti katika uuzaji wa jezi, atakwenda kukamilisha ahadi zake ndani ya Simba Sports.
Uwanja tutegemee.
Leo hii niseme tu kitu kimoja. Wakati Jeruti anatoa ahadi ya kuijengea Simba uwanja na kuinunulia basi na kumsajili mchezaji, Mimi niliamini kwamba Jeruti hawezi kwenda kuchukua pesa zake zilizokuwa benki kwenda kumsajili mchezaji.
Bali pesa inatoka.
Hilo nilijua. Bali nilijua pesa yake katika mzunguko wa biashara zake, faida atakayopata ndio itakayokwenda kupelekea kwamba Jeruti afanyeje.
Afatimize vigezo.
Sasa sikiliza somo hilo kwa watu ambao sio kwenda shule sana. Jeruti kwa mchezaji anatakiwa afanye jambo moja tu dogo. Atoe jezi 100,000. Alafu ambie shabiki wa Simba nimeleta jezi 100,000. Mkimaliza hizi jezi 100,000, mchezaji namba 6 anakuja, sisi tunanunua.
Baada hapo kwenye gari.
Akitoka hapo alete jezi 500. Kwani kuna nguvu kubwa?
Ehe, alafu.
Tupeni nafasi.